Mungu akubariki. Roho Mtakatifu tunakualika utufundishe neno lako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Yona na Mika. Yona, neno la Mungu lilimwijia kwamba aende Ninawi, ule mji mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Yona yeye akakimbia aende Tarshishi, akapanda merikebu. Mungu akatuma dhoruba kubwa sana, wakapiga kula, ikamwangukia Yona. Yona akamwambia nitupeni baharini, wakamtupa, akamezwa na samaki mkubwa. Yona aliomba huko ndani ya tumbo la samaki, akamshukuru Mungu kwa kumwokoa, kwa kumweka kwenye tumbo la samaki. Baada ya siku 3 samaki alimtapika. Mungu akamwambia aende Ninawi, akaenda, amewahubiria watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walipokea vizuri kwa sababu walitubu, hadi mfalme wao walivaa magunia wakatubu. Mungu akaamua kuwasamehe kwa sababu ilikuwa baada ya siku 40 aiangamize Ninawi. Yona akakasirika, kwa nini umewasamehe? Mimi ndio maana nilikuwa sitaki, nakimbilia Tarshishi, nilijua ni Mungu mwenye rehema. Mungu akasema watu 120,000 wametubu Yona, pamoja na mifugo mingi tu iko ndani ya Ninawi, kweli nisiwasamehe na wametubu? Kitabu cha Mika, Nabii Mika anatumwa Yuda kuwaonya pamoja na Israeli katika mji wa Yerusalemu ambao ni huko Yuda na mji wa Samaria ambao uko Israeli. Anaonya juu ya uovu. Uovu ulikuwa umekithiri sana. Wa viongozi wanachukua rushwa kwa watu. Makuhani wanahubiri, wanafundisha neno la Mungu kwa kutaka fedha kwanza. Manabii wanatabiri kwa kuchukua fedha kwanza ndio watabiri. Uovu ulikuwa umekithiri sana. Mika akawa ametumwa kuwaonya kwamba hakika ataangamiza Samaria ambao ndio kule kaskazini Israel, na Mungu pia ataangamiza Yerusalemu ambao ndio Yuda huku kusini. Kwa hiyo Mika ndio ilikuwa kazi yake hiyo, kuwaonya juu ya maangamizo ambayo yangekuja. Mika pia alitabiri habari za Bethlehem kwamba wewe Bethlehem ni mji mdogo, lakini ndani yako atatoka mtawala ambaye ni Bwana Yesu. Kwa hiyo Mika pia alitabiri habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.